Mtazamaji wa Boxing Safari, chimbo la machampion, naitwa Hamadi Kombo, mtaalamu wa mambo. Kama ilivyoada, mchaka mchaka unaendelea, ni katika harakati tu za kukujuza kuhusiana na taarifa zote ambazo zinahusu mchezo wa boxing hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Nipo maeneo huku ya Mwananyamala, nimemfuata Joseph Maigwisya baada ya muda mrefu sana kutoonekana kwenye television ama kwenye simu yako, kwenye mitandao ya kijamii. Nimefunga safari hadi maeneo haya ya Mwananyamala, nimemfuata Joseph Maigwisya tuweze kuzungumza naye na tupige story mbili tatu, na tumesikia kuwa ana fight huko mkoani Mbeya Kyela kule dhidi ya Mzambia. Tutaweza kuzungumza naye na atatujuza zaidi. Inakuwaje?
Fresh.
Sana.
Sana sana.
Naona jasho linatiririka.
Kazi kazi kama kawaida, kazi.
Tiza usi jua kali, lakini harakati zinaendelea.
Kazi. Yeah.
Bwana, nimefunga safari katika kuhakikisha tunakata kiu cha mashabiki zako, kiu cha wana mashabiki wa masumbu vile vile kujua Maigwisya sasa hivi anafanya harakati gani baada ya kimya cha muda mrefu kutomuona hasa kwenye mafight haya makubwa makubwa.
Fight sio kwamba sichezi, fight inacheza, ila nawasikilizia tu mapromota kazi watakazonipa hapo mbele. Najua nina kibarua hapa na Mzambia Mbachi Kaonga kutoka Zambia, na imani kuna vibarua vingine vinakuja mbele yetu.
Mbachi Kaonga anatoka Zambia na nimeangalia pale rekodi yake, ana mechi kama tano hivi na kwenye tano na TKO vile nimeona nne sijui tatu. Takwimu zile hazikuogopeshi?
Mimi asili yangu ya masumbwi au boxing, kiufupi mimi sijawahi kuogopa bondia aina yoyote duniani, sio Tanzania, duniani sijawahi kuogopa bondia aina yoyote kwa sababu niko fiti, nafanya mazoezi na siwezi kuchoka, na boxing ndio kazi yangu.
Fi bondia wa aina yoyote duniani unafanya mazoezi bila kuchoka. Na wategemee nini wa Tanzania hasa ukilinganisha ni nyumbani ama ni karibu na nyumbani Mbeya kule?
Ile ninaweza nikasema ni karibu na nyumbani, afu ni nyumbani pia. Yaani ni karibu na nyumbani ila ni nyumbani pia. Umeona? Kwa hiyo hii naona imekaa vizuri. Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema. Napenda kumshukuru kocha wangu Amani Pelege na watu wanaonisapoti Changani, Mwananyamala kiujumla, Mwananyamala nzima na Songwe kiujumla. Napenda kuwashukuru. Hivyo basi wategemee kitu kizuri kutoka kwa Joseph Maigwisya, kwa sababu sijacheza mechi muda mrefu Azam TV, ila kuna mechi nacheza ambazo zinaonyeshwa kwenye TV ya kawaida Azam Clouds, ila Azam bado sijacheza, ila na imani mwezi wa 11 kuna jambo zuri linatokea. Yaani jambo zuri, nitawafurahisha mashabiki zangu, na bado naendelea kufanya mazoezi kwa juhudi na kocha wangu Omari Pelege, nao nashukuru kwanza wanaonisapoti, na nimeshasema siogopi bondia aina yoyote Tanzania mpaka nchi ya Tanzania. Basi yoyote bondia nacheza naye Tanzania, kikubwa tu awe na vigezo vya kucheza na mimi. Yaani akishakuwa na vigezo vya kucheza na mimi, sikimbii, siogopi na hatufagilii mtu. Mafagio yote mimi nishayavunja. Yaani mafagio yote nishayavunja. Kwa hiyo mimi nahitaji kufanya kazi na ngumi ndo kazi yangu. Kwa hiyo basi mkae tayari, kilo zangu kilo 72 mpaka 76 naweza nikafika. Kwa hiyo mkae tayari, nakuja.
Mafagio yote umeyavunja na ufagilii. Bwana, miongoni mwa watu ambao walikuwa wanamtaka Dullah Mbabe kwa udi na uvumba, wewe ni miongoni mwao. Vipi, ile hamu bado unayo au ushaachana nayo?
Kwa kuwa bondia mwenyewe au mapromota wenyewe wakiweka kazi, mimi nimekwambia sichagui kazi, kwa sababu bondia Dullah Mbabe ni bondia mzuri, kashachukua mataji mengi Tanzania, kashacheza na nje, bondia mzuri, simbezi kwamba mbaya, ni mzuri, ila sasa hivyo basi ili aonyeshe uzuri wake zaidi, nitakiwa akutane na mzuri zaidi. Basi mimi ni mzuri kushinda yeye.
Wewe ni mzuri kushinda Dula.
Yaani mimi ni mzuri kushinda yeye. Hata kwa karne ya ngumi aliyokuwa anacheza yeye, ningekuwepo mimi na imani asingefua dafu na asingetoboa.
Asingefua dafu.
Mimi ndo naweza nikasema mimi ndo bondia ambaye najikubali, najiamini. Kama wanamfuatia Benavidez, ndo nakuja sasa kama Benavidez wa Tanzania. Nakuja, mjiandae, kilo 76 mpaka 72. Hapa sasa nakanyaga mpaka 72. Kwa hiyo sasa 69 pale nimekaa, pia 69 nafika bila mashaka aina yoyote.
Kwa sasa mkae makini, kwa sababu nimeanza kwa kilo 69, nimecheza sasa nakuja 72 mpaka 76. Kazi mnayo, tutaishi.
Umekuwa na mwendelezo mzuri ama umekuwa na rekodi nzuri. Tumecheza mechi takriban 14. Kwenye hizo naona TKO sijui KO kama 8 hivi. Unaweza kuambia
Hizo TKO kuna watu walikuwa wanapigwa kabisa KO wanalala. Wanalala kabisa, hiyo ilikuwa ni KO. Sasa unajua sasa sisi wa Bongo katika kwenye kuweka box record, kwenye kuandika pale box record kidogo tunakuwa tunafeli. Ile ni KO, mtu akilala asipohesabiwa, yani hiyo ni KO kabisa, mtu akilala asipohesabiwa.
kwa hiyo
TKO ni kwamba mtu amepigwa chuma, amelala, amehesabiwa, ameshindwa kuendelea, hiyo ndio TKO. Lakini KO mtu akilala kabisa akishindwa kuongea mpaka anatolewa gamshiti mdomoni, hiyo ni KO.
na kwa hiyo nyingi zimetokea hivyo.
Kwa hiyo nyingi zimetokea hivyo. Na mimi nachoambia kitu kimoja. Nachoambia kitu kimoja ni mkae mkijua. Mimi hizo mechi 14 na mechi 14 na bado mechi ambazo hazijaingizwa na mechi 14. Hapo mnazoona hizo nimepoteza, hizo ni nje, ni Ulaya. Na Ulaya kwenyewe sijapigwa kwa halali.
Figisu.
Ni kutokana tu na mtu kwao. Ukitaka kuona kwamba sijapigwa kihalali, angalia mechi yangu ya Namibia. Haijaingizwa mpaka leo kwa sababu nimeenda kuwastaajabisha watu kwao. Nimecheza na mtu kwao kanizidi kilo 10 nzima, lakini nimecheza naye na nimeishi naye na safi. Ujerumani ni vile tu kwa mara ya kwanza nimeenda, ila ningekuwa nishawahi enda na imani ningempiga mtu vibaya vibaya kwa kutokana tu na mambo ambayo yako chini ya carpet watu hawawezi wakajua. Lakini mimi na imani sijapoteza hizo mechi 14. Basi nahitaji challenge nzuri, bondia mzuri. Kupigwa kupo, ila sasa nawaambieni kupigwa inatokana nataka unipigeje. Ukae makini kwa sababu unaweza kusema unanipiga kumbe wewe ndo unakuja kupigwa. Kwa hiyo sasa mkae makini, tufanye mazoezi, tuonyeshe mchezo mzuri maboksa wenzangu, na imani tutafanya vizuri.
Miongoni mwa mechi ambazo umecheza nimeona pale kuna Hussein Taba, TKO pia imeandikwa sijui KO.
Ile ilikuwa ni KO.
KO.
Hiyo si umeona kabisa wewe mwenyewe unajua ushuhudia.
Niliona siku zetu tulikuwepo na tunayo tumeona mechi
Yaani ile pale ni KO mbaya, afu KO yenye hawezi kuja kuisahau maishani mwako.
iliwadhalilisha watu wazima.
Ndio, watu wazima sasa. Yaani wewe ukisema eti mtoto mdogo hawezi kuingia msikitini sijui nini. Sasa mimi ndio mtoto mdogo ambaye niliweza kumswalisha mtu mzima.
Mtoto mdogo ambaye umeweza kumzoesha mtu mzima. Tuna mechi ya Itaba pale, tuna mechi ya yule kutokea Tanga anaitwa nani? Jacob Maganga, tuna mechi ya kina Itaba. Hayo ni majina makubwa ambayo yapo pale kwenye rekodi. Kati ya hizo mechi tatu, mechi gani ambayo ilikupa stress kidogo? Kipindi unatangaziwa bwana utaenda kucheza na fulani.
Mechi ya kwanza mimi Bongo. Kwanza mimi hapa ni bondia mwenye najiaminishia kwamba vipi. Kwanza mimi ni bondia wa tofauti Tanzania. Mimi hiyo kauli napenda kuiongelea kila siku. Mimi ni bondia wa tofauti Tanzania kwa sababu kabla hata sijacheza professional najiamini kwanza. Nachoenda kukifanya na nakiamini ninachofanya. Kwa hiyo basi stress mimi sikuwa nayo. Mimi stress ya kwanza ambayo nilikuwepo nayo ni ya Namibia, kwa sababu Namibia alikuwa ni mzuri, lakini nimeenda kumdhalilisha. Kwanza alikuwa wa kawaida kwangu mimi. Kwa hiyo sasa mimi mechi ambayo ilinipa ugumu, ambao ilifanya mimi nikafanya mazoezi kwa juhudi na kwa akili pia, ni Tamba peke yake. Kwa sababu Tamba ndio alikuwa bondia mzuri, anapiga, anatembea. Kwa kifupi Tamba alikuwa na akili na ana sababu kwanza ya kujisifia kwamba nimecheza na bondia mdogo yuko vizuri kwangu mimi, yeye mwenyewe anaelewa.
Kwa ulimwini wapi ama madhaifu yake ali mistake wapi?
Mimi kauli yangu inabaki pale pale. Mazoezi peke yake ndio kila kitu. Mazoezi, kumwomba Mwenyezi Mungu akupe afya njema, akupe akili. Fanya mazoezi, cha kwanza Mwenyezi Mungu ndio kila kitu, anafuatia kocha. Namshukuru kocha wangu Amani Pelege Dame, ananisimamia. Kwa hiyo ninachoomba tu kwa Mwenyezi Mungu ni uzima peke yake na kutokata tamaa. Na imani kila kitu kinakuwa sawa, lakini mabondia wa kawaida tu nimecheza nao, japokuwa ndio hivyo tumecheza kwa ushindani, nimeshinda. Ni wa kawaida kwa sababu nimeshampiga. Na yeye angenipiga mimi angejiona yeye ni bora kuliko mimi. Kwa hiyo mimi ni bora zaidi yao.
Maigwisa, kuna swali ambalo mashabiki wako ama mashabiki wengi wa masumbwi watakuwa wanajiuliza. Maigwisa, kwa nini si kwa ubaya, pengine wanajiuliza ili mado apate kujua kwa nini umekuwa haukai sehemu moja kwenye gym moja. Mara nyingi umekuwa ni mtu wa kukaa sehemu kidogo unaenda sehemu nyingine hivyo hivyo. Sababu ni nini? Ni kutafuta kitu ambacho kipo bora ama sababu ni nini?
Cha kwanza mimi sio kwamba siamiami. Kwanza mimi siamiami majimu. Cha kwanza natakiwa uelewe hicho kiongozi wangu. Mimi siamiami jimu. Shida ni kocha unaweza kuwa naye. Je, mnaenda sawa? Nikisema mnaenda sawa haimaanishi kwamba mimi nimpangie kitu, labda nimwambie japo sijui usinipigishe Sawa, ni maelewano. Mimi sijahama gym, sijui nimehama gym moja tu. Nimetoka kwa Chala, nimekuja kwa kocha Dame, Omari Pelege Dame. Umeona? Lakini sio kwamba mimi na mama majimu, hapana. Ni maisha, unajua hata binadamu naye anachoka. Hata mtoto wako naye anapokuwa vile, yani unapomkuza mwanao kuna muda inatakiwa umpe nafasi. Umeona? Sasa kama unataka kumwekea vizuizi vingi, kwanza mimi nishazoea kujitegemea blaza. Umeona? Kwa kama mimi nimeshazoea kujitegemea, siwezi nikasema eti nikae sehemu moja ambao hapo nategemea kula kila kitu kutoka kwake.
Kwa ukama.
Na kuwa sio kweli. Siku mimi mwenyewe mimi nina familia. Mimi sio kwamba nimekuja Dar sina familia. Mimi nina familia. Umeona? Wananitegemea mimi, ndo baba ndo mama. Nikisema mimi ndo baba ndo mama, ina maana mimi nina wadogo wengi wananiangalia mimi. Umeona? Ninaangaliwa na wadogo zangu pia familia yangu nzima kiujumla. Umeelewa? Kwa sasa siwezi nikajisimulia sana kuhusu kuondoka kwa Chala. Umeona? Kwa sababu hata Chala sio Chala alionianzisha ngumi. Umeona? Mimi sijaanzishwa ngumi na Chala. Mimi nimetoka Mbeya kwa Dani, kwa kocha wake Meshack Mwankemwa, ndio nilikotoka mimi, ndio ngumi nimeanza pale. Umeona? Na pale penyewe pia nilitoka Tunduma nikiwa sijaanzishwa jabu, sijaanzishwa light. Umeona? Kwa hiyo mimi ngumi nilikuwa najifunza na kila sehemu nimejifunza, nimejua nini kinatakiwa nini nifanye, lakini bado sijakuwa bora. Ndio maana mpaka leo najifunza na ndaendelea kujifunza. Sijama gym, sijama majimu, na majimu huko na mimi ni gym moja tu. Nimetoka Tunduma, nimekaa hapa mimi Dar. Kabla hata kujuana na Chala, nimekaa nimefanya mazoezi kwa Chala tu pale mimi nilienda. Ila sio kwamba eti nimejifunza jabu, nimejifunza light. Umeona? Mtu unayemfundisha aanze moja mpaka mbili. Mimi pale nimeenda na mechi mbili.
Unajielewa.
Najielewa kabisa. Yaani hata nafika pale niko vizuri. Umeona? Hata kama nilikuwa siko vizuri, lakini hakuna mechi niliyopoteza na sijawahi kuwa na lose aina yoyote toka nafika pale. Kwa sasa mimi niko na kocha wangu Omari Pelege Dame, yani ni babangu, sio zaidi, ni zaidi ya kocha, ni babangu. Kwa sababu ni kila kitu kwangu katika maisha yangu. Kwa kipindi nilichoonana naye na mpaka sasa. Umeona? Ila sio kwa ubaya, kuondoka kwa Chala kwenda sehemu nyingine ni kuna baadhi ya vipengele unakuwa umevishindwa. Umeona? Sio umeshindwa mazoezi, mimi mazoezi ninafanya brother, siambiwi fanya mazoezi, ila mimi mazoezi nafanya.
Unajua
Yaani nafanya kweli, siambiwi, silazimishwi. Umeona? Kwa sasa sio kwamba eti niliondoka kwa ajili eti Chala labda hapana hajui kufundisha, hapana, ni kocha mzuri. Umeona? Ana mabondia wazuri. Kwa mimi pale kuna baadhi ya vitu vilinishinda. Umeona? Kuna baadhi siwezi nikavizungumzia sana. Yaani elewa tu kwamba
baadhi ya vitu
vimenishinda, ila sio kwa ubaya.
Tuendelee Maigwisa. Ukizungumzia kila bondia ama kila mtu kuna watu ambao anawa appreciate. Kwako wewe hapa Tanzania ni mabondia gani watano? Tungependa ututajie mabondia gani watano ambao husema moyoni kwako bwana hawa na wakubali sana. Hata mwenyewe ukikaa pembeni peke yako unasema da, hawa wanafanya kazi nzuri sana. Unaweza kututajia?
Ndio, naweza nikakutajia na mabondia ambao
Tupe list wa kwanza hadi watano.
mabondia ambao mimi nawakubali ni watano. Na kama sio watano ni wanne. Nimekupunguzia mmoja. Namba moja, mtu ambaye alikuwa ananivutia mimi katika kwenye kucheza ngumi hapa Tanzania, si ndio? Kwa kwanza mimi nilikuwa namkubali sana nanili Nanili huyu wanamuita yani, kuna bondia hapa Ibrahim Class. Nilikuwa namkubali. Ila namba moja ambayo nilikuwa na uwezo wa kumtamani japokuwa ni kilo ndogo na mkubali na uwezo wake na uamini, Nasib Ramadhani.
Wa pili.
Ila kwa kilo kubwa ndio Dullah Mbabe ambao mimi ndo alikuwa ananivutia mimi kwa kumwangalia Dullah Mbabe.
Kwa ilikuwa ni kigezo chako ama kioo chako, unamwangalia jinsi anavyocheza.
Ndio, kwa sababu Dula naye alikuwa bondia mzuri, siwezi nikambeza. Bondia mzuri, alikuwa na skills nzuri. Umeona? Ila mtu mwenye amekuja kuvutia yani kuwazidi asilimia kubwa mabondia ambao wamecheza wa Tanzania ambaye anavutia, anacheza vizuri ni Hassan Mwakinyo. Umeona? Bondia mzuri anacheza vizuri, ila kwa kipindi kile chenye nilikuwa namkubali mimi tofauti na sasa.
Kwa hiyo umetutajia hapo.
Sasa hizi mimi nilikuwa namkubali sana, pendo langu kubwa Dullah Mbabe, Nasib Ramadhani, anafuatia Mwakyembe, anafuatia Class. Kwa hao mabondia niliokutajia.
Kwa hiyo Dullah Mbabe, Mwakyembe, Klasi,
Na Nasib Ramadhani ndo namba moja yao, ndo namkubali. Yaani huyo namkubali, naweza yani wa kujifunza kwa sababu kuna vitu mimi ambavyo navipenda sana kutoka kwake. Umeona? Kwa sasa unajua hata baba anaweza kawa na mtoto. Sawa, anaweza kuwa na watoto hata 10, lakini kuna kitu chake pendwa anakipenda. Umeona? Kwa hiyo Nasib Ramadhani ni bondia mzuri ambaye mimi kwangu mimi ananivutia kwa sababu hata nikimwangalia uchezaji wake, yani nakubali uwezo wake. Yani kiukweli nakubali uwezo wake. Umeona? Mpaka kesho ana akili. Umeona? Ana uwezo, yani kwanza ana uwezo akipanga apige sehemu fulani anapiga hata mara 3 mara 4 mpaka mara 6 anakupiga anavyotaka yeye.
au sio?
Kwa sasa ni bondia mzuri ambaye unajua bondia anayetumia akili ni mzuri. Yaani ni mzuri, naweza nikajifunza kitu. Umeona? Kwa hiyo ni bondia ambaye namu-appreciate, namkubali. Umeona? Hivyo tu.
Kwa kumalizia Maigwisya, tunaelekea mkoani Mbeya pale Kyela dhidi ya Mzambia Mbachi Kaonga. Umejipangaje na unawaambia nini mashabiki zako hasa pale nyumbani?
Mimi nimejipanga vizuri na sio kwamba ndo nimeanza kujipanga mwezi huu au mwezi wa, mimi najipanga kila siku blaza. Mimi najipanga kila siku, kocha wangu Omari Pelege Dame namuamini na naweza nikafanya kitu ambacho ni kizuri. Kwa mimi kiukubwa na Mwenyezi Mungu nampenda kumshukuru kwa kunipa uzima, na shukuru viongozi kama nyinyi mnakuja kutuchukua taarifa za habari kama hizi, mnakuwa mnatupa moyo mkubwa sana wa kwenda kufanya kitu kizuri zaidi ya kile tunavyofikiria sisi. Mnatuongezea kwamba tukafanye nini ili watu waone Maigwisya nini anajifunza kwa Omari Pelege Dame. Umeona? Kwa napenda kuwashukuru Big Time Media. Umeona brother, pia mwenyewe na kurespect. Ujaanza na mimi hapa tu kwa Dame, toka kwa Chala, yani kiufupi mechi nyingi. Kwa hiyo mimi napenda kuwashukuru ndugu zangu, msichoke, na ambapo tunakuwa tuna feli mnatuambia. Yaani usije ukanisifia mimi ukaona eti wewe uwezo kanishauri, na nishauri na naweza nikakuelewa, na ukiniambia kitu cha kweli bado nitakusikiliza, kwa sababu nyie ndio kila kitu. Sisi tunacheza kwa ajili ya nyie, kwa ajili ya watu wote. Umeona? Kwa sababu nyie ndio mnaoweza kuona madhaifu yetu. Umeona? Kwa ushauri wenu ni kila kitu. Sio kwangu mimi tu eti kisa nacheza ngumi ushinde kuniambia, au mimi shabiki, wewe ni shabiki yangu ushinde kuniambia. Yaani hata kama nimecheza mechi nimeshinda, hata kama nimefanyaje, lakini kuna vitu bado mimi nakuwa nakosea. Unastahili kunielimisha, kunielekeza. Na tusidharau mabondia wenzangu tunapokuwa tunapewa ushauri. Ushauri ni bora na unaweza kufanya ukawa bora. Ni hilo tu kwangu mimi.
Shukran sana mtazamaji wa Boxing Safari, huyo ni Joseph Maigwisya, bondia huyo ambaye anafanya vizuri sana. Ukiangalia rekodi yake ni rekodi nzuri na anaendelea kuwachapa watu KO za kutosha, na amezungumza mengi kubwa kuhusiana tu na pambano lake hiyo tarehe 8 ya mwezi wa 8 mkoani Mbeya pale Kyela dhidi ya Mzambia anaitwa Mbachi Kaonga ama Kaonge kutokea kule Zambia, na ameahidi tu kuendelea kufanya vizuri, na ukiwa umepata fursa ya kukutana naye na unataka umshauri kitu, Amesema anapokea ushauri wa namna yoyote vile. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera alikuwa Asha Kabuga. Hii ni Boxing Safari, chimbo la machampion. Bye bye.